Bana mtazamaji, katika kuendelea kukuhabarisha ni kukumbushe subscribe naendelea kufuatilia channel yetu ya Bio Media. Sasa katika kuendelea kuhabarisha taarifa mbalimbali, leo pia tuko na story ambayo Baba Levo amemjibu Shilole baada ya kumdhalilisha mitandaoni, eti nililala na Baba Levo hakunifanya chochote. Bana, ni story ambayo inamhusisha mwigizaji, mwimbaji lakini pia mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania, Zuena Mohamed alimaarufu kama Bidada Shilole, ambaye amewasha moto kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoa kauli tata kuhusu msanii mwenzake Baba Levo. Sasa kupitia mahojiano ambayo alifanya hivi karibuni, mwanadada Shilole aliweza kufunguka na kuweka wazi kuwa amewahi kulala kitanda kimoja na Baba Levo, lakini hakuna jambo lolote ambalo liliweza kutokea la kimapenzi kati ya wawili hao. Sasa nipitie nukuu kidogo hapa, anasema namchukulia Baba Levo kama mwanamke mwenzangu, kwani nimewahi kulala naye kitanda kimoja na hakunifanya kitu chochote. Aliweza kusema hayo mwanadada Shilole, tena akiwa katika hali ya kujiamini kweli kweli. Kauli hiyo imeweza kujua kuleta mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya mashabiki wakisifia ukaribu wao wa kikazi, wengine wakichukulia kama kejeli au dhihaka kwa Baba Levo ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava anayejulikana kwa ucheshi lakini pia kauli za kejeli. Sasa hata hivyo, Baba Levo hajatoa kauli yoyote ile kuhusiana na tamko hilo kutoka kwa mwanadada Shilole mpaka wakati huu, ambako pia Shilole ameendelea kuwa gumzo katika tasnia ya burudani kutokana na ujasiri wake wa kusema mambo hadharani bila uoga wa aina yoyote. Na mara kadhaa bwana Shilole amekuwa mstari pia wa mbele katika kupaza sauti kuhusu nafasi ya wanawake kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia upande wa biashara kwa ujumla. Mashabiki sasa wanasubiri kwa hamu kabisa kusikia je, iwapo Baba Levo ataweza kujibu chochote kutokana na kauli hiyo kwa mtazamo wa mzaha, ama ataamua kunyamaza kama ambavyo mpaka sasa hivi amenyamaza. Lakini mara tu baada ya Shilole kuzungumza hayo mitandaoni, mashabiki wa Baba Levo wameweza kumtania Baba Levo na kumtaka aongee kitu kuhusu udhalilishaji huu ambao Shilole ameweza kuonyesha mitandaoni. Ukilinganisha ama ukiangalia na kipindi fulani hivi, kweli Shilole na Baba Levo walikuwa na ukaribu sana mpaka watu kuhisi pengine labda wanatoka kimapenzi, lakini kutokea Shilole aongee vile, mashabiki wa Baba Levo waliona kama Baba Levo pengine amekosewa heshima na kumtaka aongee kitu. Sasa hapo jana Baba Levo pia kupitia moja ya interview ambayo amefanya aliweza kumjibu Shilole kauli yake ya udhalilishaji ya kuona kama Baba Levo sio mwanaume pengine rijale. Sasa Baba Levo aliweza kusikika akisema hivi: nimesikia alichosema Shilole kuwa alilala na mimi na sikumfanya kitu chochote. Jibu ni kweli, niliwahi kulala naye na sikumfanya kitu, lakini kwa sababu mimi nilichukulia kama dada yangu, bosi wangu na mtu ambaye alikuwa akinisapoti kwa vitu vingi sana, niliona kama nikifanya naye kitu chochote basi nitajipotezea yale yote ambayo nilikuwa nikiyapata kwake. Hapa sasa ndo naamini kumbe mwanamke anaweza akawa anakutaka na asikuambie. Ukweli ni kwamba kumbe Shilole alikuwa ananitaka. Basi nimekosa bahati ya kula tunda, lakini akinitaka sasa hivi kiukweli sitamuacha salama, na anaujuaga moto wangu, sina mchezo kabisa. Awaulize wenzie. Na aliweza kwa kutamatisha Baba Levo kwa kuongea hivyo kwenye hiyo interview ambayo alifanyiwa na waandishi wa habari, na waandishi kumtaka sasa aseme kitu, kwa sababu pia mashabiki zake walitaka azungumze kitu kutokana na tuhuma ambazo anapewa kwamba aliweza kulala kitanda kimoja na Shilole lakini hakuweza kufanya jambo. So Baba Levo ameweza kuzungumza na kujibu hili kwamba kiukweli nilikuwa na mheshimu Shilole kwamba ni bosi wangu, mtu ambaye nafanya naye kazi nyingi. Inawezekana kwa kufanya hivyo basi ningekosa kufanya yale yote ambayo nilikuwa nafanya before ya kufanya hivyo, lakini pia ningekosa yale ambayo nilikuwa nayapata. So nilifanya hivyo kwa kumheshimu, lakini kumbe kwa upande wa Shilole haikuwa kama ambavyo mimi nilitarajia. Akimtaka sasa Shilole pengine ajaribu kwa wakati huu pale ambako tayari ameshajua ukweli kwamba anamtaka muonyeshe namna ambavyo kazi huwa zinafanywa. Bana, majibu ya Baba Levo yalikuwa ni hayo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wake. Sasa kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media, unadhani ni kwa nini pengine Baba Levo aliamua kumjibu Shilole na namna hiyo? Na je, unahisi ni kweli Shilole alikuwa anamtaka Baba Levo?
Ama umepata picha gani katika hili Shilole pamoja na Baba Levo na namna ambavyo Baba Levo ameweza kujibu baada ya kuwa na ukaribu kwa muda mrefu, alafu Baba Levo akamwacha Shilole bila kufanya naye chochote? Hebu tuandikie comment yako hapo kunako section, alafu tutaweza kupitia nayo. I hope umeweza kuenjoy vizuri kabisa, na ni tamati ya story hii. Nikuendelee kukukumbusha kusubscribe, kucomment, kushare, kufollow, kulike, kwa sababu tamati ya story hii ni mwanzo wa story nyinginezo. Jukumu letu kama Biomedia ni kukuhabarisha na ni kipaumbele chetu. Tufuatilie ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu kwenye 1 na 2 on the microphone. Mimi ni Official Rose D, ukiniita hivyo inapendeza.